Niko na testimony ya huyu mtoto. Nilijifungua kwa gari nikipelekwa operation, sababu nilitaja jina yako hapo.
Uli?
Niliita jina yako nikiwa OC, nilikuwa napelekwa operation, nikajifungua kwa gari kama sijatoka.
Unajua amesimama hivi. So nimeangalia vile amesimama na mimi nikasimama. Shida ni nini?
Shida anagonjeka. Sasa vile nilijifungua jina ikakuja Miriam. Sasa sikumpea hiyo jina. Shida amepitia shida anagonjeka.
Sasa nieleze kwanza, ulikuwa kwa gari ukienda kujifungua?
Nilienda OC kujifungua, kumbe mtoto alikuwa amelala vibaya, na before nitoke kwa nyumba kitu ikaniambia nifungue channel ya hii.
Yes.
Nikafungua GCD H TV.
Okay, after that
After that nikaenda OC, kwenda OC Mtuini, wakaniambia we si wetu ukai hapa. Nikawaambia mi msinitoe hapa, kuna mali naenda. Wakaniambia we tunakupeleka operation. Hapo wakanitoa hapo kwa leba, wakaniweka kwa gari ambulance. So hapo nikasema Mungu wa Jeremiah Kioko, Mungu wa Apostle Jeremiah Kioko, nisaidie nijifungue. Naonanga ukisaidia watu wengine. Basi hapo nikaingia kwa gari. Wakaniambia we lala hapo kwa gari na usijaribu kutoka hapo ama uka. Basi hapo nikafanya kichwa ngumu, nikasukuma mtoto mara moja, nikajifungua hapo ndani ya gari.
wakati uliita jina langu ukajifungua hapo.
Nilitaja jina lako
Umeshawekwa kwa ambulance. Unaenda operation.
mara tatu hapo ndani ya gari, nikataja jina lako mara tatu, nikajifungua hapo. Wakanirudisha ndani ya hosi, wakaniambia kumbe ulisema ukweli, hautafika mahali tunakupeleka.
Baada ya Yesu makofi. Tusimame tushangilie hii testimony, ni very powerful. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Nikipata matatizo tu nitataja jina la Yesu na jina la Jeremiah. Na hapo hapo sema
Basi pastor,
Amen.
amen.
Ule mama alitaja jina la Jeremiah, mtoto akachukuliwa polisi.
Basi
Shida yako wewe ni kunitaja ukinisengenya. Unanitaja ukikunywa chai. Fulani alisema, piga mwenzako kofi mwambie taja aposto kwa baraka. Utaona baraka.
alafu pastor, vile nilijifungua hapo ndani ya gari, wakanirudisha ndani ya hosi sasa. Sasa wenye walikuja nyuma yangu wakiwaambia ati tunakupeleka operation, tuite ambulance ikuje, hao watu wanajifungua tu saa hiyo hiyo hiyo, karibu watu watano wakajifungua wote. Wakaanza kusema eti ni Millicent alileta hii maneno. Unaona kenye inafanyika.
After wewe kujifungua kwa gari kurudi kwa ward, hao wengine walikuwa waende operation watano wakajifungua wote.
Wakajifungua tu wote vile walijifungua.
Inua mikono sema ta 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 ta. Sijaona kama uko tayari. Simama fanya 1 2 3 4 5.
Amina.
Twende tena ya kwanza 1 2 3 4 5. Yaani upako ikaingia kwa maternity. Hiyo upako ingie kwa pesa zako. Hiyo upako ingie kwa nyumba yako. Hiyo upako ingie kwako. Mtu asimame aseme ye. Salimia watu wawili waambie 1 2 3 4 5. Hey! Hata masaa inaisha. We, masaa inaisha. Tufanye haraka.
Alafu pastor, naomba uniombee. Vile nilitoka hosi sasa, sikulipa chochote na sikukuwa nalinda mama, wakani discharge nikaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba, baba ya huyu mtoto hakujui, hata watchingi hii TV. Sasa akaniambia ye mwenyewe, huyu mtoto tunataka tuite Miriam. Na mimi nilikataa. Sasa vile nilikataa, nini shida ikanishika, huyu mtoto karibu achomeke kwa nyumba kama kuna wiki moja.
Na kwa nini ulikataa kumuita Miriam?
Siku nini ndio sasa hata kuanzia juzi nasikia kitu inaniuliza kwa roho, mbona ulikataa jina ya Miriam, mbona?
Wewe Jaluo, wewe uko na kichwa ngumu sana. Yaani ona ajifungue vizuri, alafu bwana yake hata anijui na hata watching TV sana. Alipoona mke wangu akaambia huyo amuite Miriam. Huyu bado akaleta kichwa. Sasa unatakaje mami?
Sasa nilikuwa nataka uniwekee tu hiyo jina ya Miriam, hata kama namuita hiyo yenye nilimpea.
Ye jina naulizwa, kwa nini ulikataa jina ya Miriam? Nasikia tu kwa roho kitu ikiniuliza.
Oh, kitu kikikwambia. Oh, ako na kale ka certificate ka shule. Kale not shule. Kama yeah?
Ako nayo.
Kawa
Ako nayo.
Ka?
Notification.
Eh?
Notification birth certificate.
Notification ya birth certificate, si ndio?
Birth certificate. Eh.
Okay. Sasa unataka tumuite Miriam.
Nataka aitwe Miriam. Na hata kama hizo jina ako nazo, lakini hiyo Miriam pia ikue.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sheila Clara Achieng. Sheila Clarice Achieng.
Kama again. Anaitwa Sheila.
Clarice Achieng. Sasa hii Sheila ndio itolewe.
Weka Miriam Clarice Ochieng.
Tuweke Miriam Clarice Achieng.
Achieng. Sio Ochieng.
Hapana.
Oh, ni mwanaume.
Msichana ni
Anasema oh inakuwa mwanaume.
Ochieng ni mwanaume.
Achieng ni Baba, kwa jina la Yesu tunaweka Miriam mikononi mwako.
Ni msichana.
Tunamuondolea magonjwa na tatizo lote. Tumempatisa tena. In the name of Jesus. Mama, uwe na amani na mtoto huyu niletee hapa Sunday akiwa ako sawa. Thank you very much.
Amina.
Patia Yesu makofi mazuri.